Hiyo ni revenue kwa serikali.
Tukiachana na masuala ya mihadarati, kundi la wanafunzi wa mboga na matunda hawa wanajifunza namna ya kukuza mboga na matunda kutoka chuo cha ufundi kilichoko kaunti ya Kajiado wanatekeleza biashara ya kijani ili kusaidia ufugaji wa mifugo katika eneo hilo kwa lengo la kudumisha kilimo endelevu. Kupitia msaada kutoka kwa baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali, vijana hao wanaongoza jumuiya ya Kajiado huku wakilima nafaka na mboga kwa matumizi na vile vile kufanyia biashara, yani kuuza. Hatua hiyo inajiri baada ya kiangazi kikali kuathiri kaunti ya Kajiado huku mifugo wao pia wakipoteza maisha.
Ball. It's wet, eh?
Ikiwa ni hapa na kuna ng'ombe, unaweza kuwa bado na ng'ombe, lakini zile ng'ombe zinazoweza kupatia faida, zile ng'ombe ambazo zinaweza pia kudumu na kuresist ile environment uko nayo. Lakini pia ile ingine tunajaribu kufanya si kutoa watu katika utamaduni yao, lakini kuwapatia ile information to be able to make a decision, pia waweze kudiversify.
This is a plus for the community. Apart from relying on cattle keeping and livestock, they have now started adopting agricultural activities in poultry value chain as well as horticulture.
Kenya nahimiza wenzangu wanaofanya horticulture production ni course muhimu na inaona itatusaidia tukiweza kuendelea hivyo.
Nahimiza jamii wasitegemee tena ufugaji wa ng'ombe, kwa sisi kama jamii ya Wamasai tunafanya mambo na ukulima wa kufuga mifugo. Saa ingine tunafanya ukulima lakini si kwa wingi, tunategemea sana mifugo.
Kutoka kwenye masuala ya kilimo tuingie kwenye elimu ambako